Hutalishiza chochote wewe katika ulichokuwa nacho isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kukuwekea badali. Maana kila unachotoa Mwenyezi Mungu hukuongeza zaidi katika hii dunia, lakini ukaja ukakuta malipo makubwa siku ya Kiyama, ambapo katika wakati ambao una shida mno ya thawabu kuliko ulivyokuwa na shida ya pesa katika hii dunia. Mtu atakuwa na shida ya thawabu sana siku ya Kiyama kuliko mtu anapokuwa na shida ya pesa katika hii dunia. Ndio Mtume akatuambia, jamani, kila mkikaa, alaika bisadaq bima qalla au kathar, ni juu lenu kutoa sadaka. Alaikum, toeni sadaka chache au nyingi. Ndio maana ukaona hapa wengine wametoa 5,000, wengine wametoa 10,000, wengine wametoa milioni, wengine milioni 2. Akahimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kidogo au kwa kingi. Maana saa nyingine mtu huna, hali yako ni duni, lakini na wewe wataka kuokoka na madhila katika hii dunia, hali kadhalika uje upate uokozi kesho akhera, basi ile ile 5,000 yako itakuja kuwa kubwa siku hiyo, iwe ni kubwa inawiri kiasi ambacho kwamba utatamani labda ningelirudi katika dunia mie nikaja nikatoa zaidi ya hiyo. Mtume akasisitiza hivyo akasema, fa inna fi sadaqati asharata khisal mahmud, ndani ya kutoa sadaka kuna mambo 10 yaliyohimidiwa, yaliyotukuzwa, yaliyopasishwa, yaliyokuwa mazuri, ambayo ni kinga, lakini pia vile vile ni thawabu nyingi. Khamsun fi dunya, mambo matano hupatikana katika hii dunia kwa mtu mwenye kutoa sadaka. Wa khamsun fil akhirah, lakini matano atakuja apata kesho akhira. Kwanza matano inafanya sadaka hapa hapa katika dunia, kumnufaisha yule mwenye kutoa sadaka mambo matano katika hii dunia, lakini matano tena anakuja kupata tena baada ya kwenda ya kufika akhira. Fa amma al-khamsatu allati fi dunya, ama yale mambo matano ambayo kwamba anayopata yule mwenye kutoa sadaka katika hii dunia. Fa awwaluha, jambo la kwanza analolipata mwenye kutoa sadaka ni kwamba ile sadaka yake tathiru mali, inaiosha mali yake, inaitoharisha mali yake, biashara zake, uchumi wake, kazi zake inatoharisha. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ala inna al-bay' yahdhuru al-laghwi wal-half wal-kadhib, zindukeni, hakika bei, maana kuuza kuna hudhuriwa na upuuzi, kuna hudhuria vile vile na kuapa, kuna hudhuria na riba na uongo. Kwa hiyo kinachotakiwa fashubu bisadaqati, ondoeni shubha katika biashara zenu kwa kutoa sadaka. Ni kwamba bei yoyote, biashara yoyote, uongo unaingia, biashara yoyote upuuzi unaingia, biashara yoyote nyingi kabisa riba zinaingia. Sasa kunaingia lagu maneno ambayo kwamba hayamo katika kisheria, ili ufanikishe biashara yako ije juu, ili upate kuingia katika watu walio bora na wewe unyanyuke juu, biashara yako ina faida. Kunaingia vitu ambavyo kwamba Uislamu unakataa, uongo unaingia, ulaghai mwingi unaingia, saa nyingine riba, na vile unaingia kuwapa. Kwa hiyo Mtume akasema ondoeni shubha katika biashara zenu kwa kutoa sadaka. Ile sadaka itakujaosha ile biashara yenu. Kwa hiyo unapopata kwamba wewe ni mfanyabiashara una faida, bila ya tukio hili, tenga maalum kwamba biashara yangu hii labda mimi nina faida milioni, basi 5,000 nitoe sadaka ili nitie sabuni biashara yangu, ile siku ya Kiyama nisije kupata taabu kusimamisha sana katika viwanja vya Kiyama, kujadiliwa sana, iwe inaangalau kupoza poza ile biashara yako na mali yako uliyochuma katika dunia kwa kuitolea sadaka katika njia za kheri kama hizi. Hili ni moja. Wathani, na jambo la pili ambalo kwamba linalopatikana ndani ya biashara ya sadaka, anna fiha tathiru albadani min adh-dhunubi, sadaka inatoharisha kiwiliwili kuepukana na madhambi.
Tunafanya madhambi mengi, tunasema uongo, tunasengenya, tunakebeheana, husda. Sasa sadaka inakuja kukuosha wewe katika kiwiliwili kutokana na haya ambayo kwamba yameingia ndani ya damu yako, nyama zako na ngozi zako na kusema uongo. Basi ni kwamba sadaka inakuja kukuosha wewe mpaka ikifika siku unayoondoka umetoka sabuni, maji mazuri, sadaka yako imekutengeneza, unaondoka katika hali ya kwamba ni nzuri. Ukifika kwa Mola wako, ile mikiki mikubwa mikubwa imezimwa na sadaka yako. Hili ni jambo la pili ambalo kwamba linamfanya mtu katika kutoa sadaka. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika hilo kwamba khudh min amwalikum sadaqa tutahhirukum wa tuzakkihim, toeni katika mali zenu, amwalikum sadaqa, mali zenu mtoe sadaka ili ziwatoharishe katika sadaka hizo na kukutakaseni nyinyi mnaotoa sadaka. Hususa fi majlisina hadha, hasa katika majlisi kama hizi, kuna njia nyingi sana za kutoa sadaka katika njia za khairati. Ukitoa sadaka yako ikafanya kazi vizuri. Wathalith, na jambo la tatu linalopatikana, anna fiha dafu albalai wal amrad, ndani ya kutoa sadaka kuna kuondoa balaa na maradhi, maradhi yasiyosikia dawa, masukari, mapresha, makansa, halikadhalika mabalaa nyumbani, vijana, watoto, waume, mitihani chungu nzima. Ukiwa na tabia ya kunyoosha mkono na kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu huondoa mabalaa ya maradhi, huondoa mabalaa ya mikosi, huondoa mabalaa ya mashakili mbalimbali kutokana na wewe kujitolea sadaka. Na hilo amelieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika hadithi yake, Mtume akasema, dawau mardhakum bisadaqa, jitibieni maradhi yenu mliokuwa nayo kwa kutoa sadaka. Jitibieni, fanyeni tiba katika miili yenu kutoa maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Jitoleeni sadaka, Mungu awape tiba katika miili yenu. Warabiu, na jambo la nne linalopatikana katika hii dunia katika kutoa sadaka, anna fiha idkhalu sururi ala almasakini, ndani ya kutoa sadaka kuna kutia furaha katika moyo wa maskini, katika moyo wa yatima, katika moyo wa mtu mnyonge, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotueleza kwamba afdalul a'mali idkhalu sururi ala almu'minina, bora ya amali iliyokuwa bora ni mtu kutia furaha katika moyo wa ndugu yake muumini. Amali iliyokuwa nzuri yenye kumpendezea Mwenyezi Mungu, basi ni wewe kujaribu kutafuta njia ya kutia furaha katika moyo wako wa ndugu yako Muislamu. Sasa na sadaka ni kitu kimoja kinachotia furaha kwa moyo wa ndugu yako Muislamu, kuwa mkarimu. Siku zote mtu anampenda mtu mkarimu, hampendi mtu mbakhili. Ukiwa mkarimu una wapenzi wengi, na ukiwa bakhili, hata kama una mali, watu wengi wanakukimbia. Sasa kutia furaha katika moyo wa Muislamu ni moja katika fadhila, moja katika jambo kubwa linalotakiwa katika Uislamu, kujitahidi kutia furaha katika moyo wa Uislamu. Walkhamis, na jambo la tano, anna fiha barakatun fil mali, ndani ya kule kutoa sadaka kuna baraka katika ile mali, wa sa'atun fi rizq, na kuna nafasi katika riziki. Ukitoa sadaka, Mwenyezi Mungu mali yako huitia baraka. Ukiitolea sadaka, Mungu huiongeza ile mali akaitia baraka. Maana mali inaweza ikawa nyingi lakini isiyo na baraka, na ikawa kidogo ina baraka. Ukamwona mtu ana mali kidogo lakini matumizi yake ni mazuri, anaishi vizuri, ana moyo wake umetulia. Lakini mtu ana mali nyingi lakini bado angali na taabu. Tuseme utamkuta mtu labda ana majumba Masaki, utamkuta mtu ana majumba Kariakoo, lakini anakaa Tandale kwenye kibanda cha kinachopita maji machafu. Mungu hakuitia baraka mali yake, ana mali lakini haionekani, hajui matumizi yake. Lakini ukitoa sadaka, Mwenyezi Mungu hukuelekeza katika matumizi kwanza, ikakunufaisha wewe. Halikadhalika vile vile ikawa mali yako inamea, inapendeza hata kwa unaoiangalia ni nzuri. Haya matano yanapatikana katika hii dunia. Wa amma alkhamsatu allati fi al-akhirah, ama yale matano yatakayopatikana kesho akhera, baada ya wewe tu kuondoka katika hii dunia, sadaka zako zote ulizozitoa zitaanza kufanya kazi katika mikiki ya safari ya akhera.
Tangu kaburini mpaka katika uwanja wa Kiyama. Awaluha, jambo la kwanza lake itakalofanya kazi sadaka yako uliyotoa, an takuna sadaqatan dhillan, sadaka yako itakuwa ni kivuli sahibiha, kwa yule mwenye kutoa, min shiddati alharri wa shiddati alqabr, katika shida ya joto na shida ya kabri. Ile sadaka itakuja kufanyia kivuli siku ya Kiyama, wakati kuna jua hakuna sehemu ya kivuli. Sadaka yako itatengeneza kivuli, itatengeneza AC, itakuondolea zile shida na taabu za siku ya Kiyama. Lakini ukiingia kaburini, sadaka hii itakuondolea joto la kabri, itakuwa kabri yako haina joto. Mikiki ya kabri, hawamu, vidudu vya kabri, hawamu ni vidudu vya kabri, wale nyoka, nge, matandu wale wanaitwa hawamu, wale kwa kabri. Kama ulikuwa ukitoa sadaka katika dunia, pengine umemkosa Mwenyezi Mungu, kuna vijikosa ambavyo kwamba uadhibiwe pale, sadaka yako itafanya kazi pale, kama hukuwa na vitu kama hivyo madeni vilivyotaalaki na wewe. Maana kuna vitu ambavyo kwamba vimetaalaki katika dunia lazima vitende vya lazima. Kama vishatoka kule, kuna makosa umemkosa Mwenyezi Mungu, basi sadaka yako itafanya kazi pale kaburini, isawazishe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, ambaye wakati huo utatamani urudi katika dunia utoe sadaka zaidi ya pale ulipokuwa umetoa, ili unufaike katika hali hiyo. Wathani, kitu cha pili, an takuna fiha, an yakuna fiha, ni kwamba anna fiha khifatan lilhisab, sadaka yako itakuja kufanyia wepesi katika hisabu siku ya Kiyama. Utakuja simamishwa katika uwanja wa Kiyama. Saa nyingine una majumba matano tu, huna mengi, lakini kila jumba linataka kuangaliwa, umelinunuaje jumba hili, umefanya biashara gani, biashara haina riba, biashara hii haina makosa, haina kuwapa uongo wala nini. Ipimwe shilingi hadi shilingi ili kuweza kuangalia mpaka magorofa haya matano wewe umeyapataje katika hii dunia. Sasa sadaka yako uliotoa pengine kuna kombokombo, itakufanyia wepesi wa hisabu, wewe uhesabiwe mapema, uende ukapumzike zako peponi, kwa sababu ulikuwa ukijitolea sadaka katika hii dunia. Mwenyezi Mungu atakufanyia takfifu na huruma zake kuzileta kwako, kukufanyia wepesi kwa yale uliokosa katika mali yako. Hili ni moja. Wathalithu, na jambo la tatu, annaha, ni kwamba ile thawabu yako tadkhulu lmizani, itainyanyua mizani yako siku ya Kiyama. Mizani yako ya yale ya mambo mema yatapimwa, mabaya saa nyingine yawe ni mazito. Umesengenya sana, umesema uongo sana, saa nyingine umefanya mambo makubwa makubwa, lakini sasa umeingia katika tauba, lakini bado huku ndani ya tauba, huku ungali katika kidunia. Yalipokuja pimwa sasa mabaya na mema siku ya Kiyama, yakaja yakatokea mabaya yako ni mazito, lakini ulifanya sadaka katika siku kama ya leo na siku nyingine, itachukuliwa sadaka yako weka katika yale mema, mema yatanyanyuka, utapata nafasi ya kwenda kupumzika peponi. Hii ni faida inayofanya sadaka itakapofika akhera katika hii. Warabiu, na jambo la nne, jawazi sirati ala jawazi sirati yaum alqiyama, itakuja kuvusha sadaka yako katika sirati siku ya Kiyama. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sadaka yako ataifanya ikuvushe siku ya Kiyama, uwe ni mwepesi njia ambayo kwamba utakaopita ili uende peponi upate kupita njia ndefu kama hii dunia inaitwa sirati. Shimo ni kubwa sana kama hii dunia, ndani kuna moto ambao kwamba umewashwa unachemka kama vile lami, ili upite hapo uende peponi. Lakini wewe huwezi kupita hapo kwa sababu amali hazikutoshi zako. Itakuja sadaka yako wewe uliotoa ukajenga madarisi ukasaidia kama hivi, itajifanya chombo kama vile ndege. Kama ni madarisi msikiti, utaingia kule ndani, halafu lile litaruka mpaka peponi, utakwenda kuingia peponi, hutaijua njia. Hii ni sadaka yako yote inayofanya kazi ya kukuokoa na mazito mbalimbali, ambayo pengine sadaka ni ndogo kuliko ule msaada utakaopata siku ya Kiyama. Na la mwisho kabisa ambalo kwamba utakayopata, ziadatu darajati fil janna, ni kupata ziada kubwa ya daraja peponi, upate jannatul firdausi, pepo ya Mitume. Pengine sadaka yako ijaliwa kutoa shilingi 10,000 tu, pengine una 100,000, ukasema nitoa 10,000, upate daraja aala illiyina, daraja ya juu kabisa, kwa mapenzi na kwa kuitoa sadaka yako pasi na ria.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nasaidia vijana hawa, Mwenyezi Mungu anifanyie na mimi wepesi siku ya Kiyama nipate hili, basi haya utayapata, ambapo kwamba utapiga hesabu yako uliyotoa na haya ambayo kwamba utakayopata, utakuta sadaka yako ni ndogo sana kuliko wema wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Dunia kwanza dafa balai, lakini kesho akhera mikwakwa, misukosuko, mipindapinde yote sadaka itakuja kusimamia kila kipingamizi, sadaka yako itakuja kuwafanya. Kwa hiyo shina alaikum, tujitolee sadaka katika kila mambo ya kheri. Wassalamu alaikum.